Tutakutana hapa tena tukitoa basari sasa za college. Pesa imeingia, wale wako na watoto wako university, hizo basari after wiki moja tutakuja hapa tena tupeane hiyo pesa ya basari za university na college. Hapa Njiru Primary tutakutana tena, tumejenga madarasa, tukizindua tutaita wazazi tena tufanye hiyo kazi. Unajua sasa ni kama siasa imeanza tena, si ndio? Nyinyi mnataka kuanza siasa? Siasa imeanza, watu wameanza kuform machama zao. Sijui kama pia mimi nianzishe chama yangu. Niite hiyo chama independent, kwa sababu mimi napenda independent sana. Unajua independent ndio inanipatia uhuru. Naweza kuja hapa na rais nimwambie watu wako na shida fulani lazima itatuliwe, si ndio? Ni kwa sababu mimi ni independent. Haimaanishi niko na vita na mtu wowote, lakini niko na opportunity ya kama kuna kitu lazima ifanyike, naenda naitisha ifanywe, si ndio? Na nimesikia malalamishi, hii area yote ni area kubwa iko na hii shida ya mashamba, na hizo zote tutazitatua. Mimi nataka wananchi walale vizuri. Najua Fred amesema pengine bado watu hawako 100% sure. Kitu niko na hakika, vile hawako wanalala ule wakati, usingizi imeongezeka masaa kadhaa, si ndio? Na unajua kila mtu ako na mashida zake. Pia mimi kuna zile saa zingine silalangi vizuri. Kwa hivyo tutazitatua mpaka tuzimalize zote, si ndio? Mambo ya pili ni mambo ya stima. Na hii ni kitu ya kuhuzunisha sana. Nilikuwa kwa Twitter, unajua nilikuwa najua watu wa Kenya Power wamekuja hapa na mapaso wanakatia watu stima. Alafu ile tweet iko juu hapo, rafiki yangu Sudi kule kwake Ushago wana connect stima. Sasa nikaanza kujiuliza, kwani wanachukua stima ya Nairobi wanapeleka Ushago? Hao watu wa Ushago kuna bili wamepewa? Si wanawekewa bure? Hiyo stima wanaenda wanawekewa stima bure. Lakini tukiwa hapa Nairobi, watu wa Kenya Power kazi yao ni kutuhangaisha. Nataka tu kuhakikishia, hiyo nafuatilia kabisa. Walianzia kule Kamulu wakafanya shughuli mbaya kama hiyo, wanakuja hapa Njiru wametusumbua sana. Na hiyo tutaikomesha. Tutaikomesha kabisa. So wale watu wako affected, nataka kuambia niko hapo na nimeona na tutaishughulikia. Sawa? Njiru eh? Njiru ah! Ndio msilale. Alafu mambo ya CDF Tanaka ameguzia. Wanasema sasa ati CDF isikuje na hiyo mambo yote. Mimi nataka kusema hivi. Unajua kuna wabunge wengine ni wakora. Si ni kweli? Inajulikana kuna wakora. Na wewe kukua mkora wa CDF ni wale wanasema wamejenga shule, ukienda pale unapata kiwanja. Hakuna kitu imejengwa. Kuna wakora, lakini kama kazi ya CDF itafanyika, hakuna kazi inaonekananga kama ya CDF. Si ni kweli? Tunaweza sema turudishe hii pesa national government. Tuseme hii pesa sasa irudi, tuone vile itasaidia watoto wetu kusoma. Hiyo itakuwa mara ya mwisho ya kuona hiyo pesa. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Ilisemekana primary school education ni bure, si ndio? Ukienda kuripoti mtoto anaambiwa anunue nini na nini, na kwa hivyo si bure, si ndio? So tukifanya mistake ya kusema CDF iondolewe, tutakuwa tumejiharibia. Hii public participation inaanza Monday. Mjitokeze tafadhali, kwa sababu nyinyi ndio sauti itaunda hiyo sheria. Mkuje mseme CDF inasaidia na isitolewe, si ndio? Hapo lazima tushirikiane. Kwa sababu sasa kwa sana unajua tukianza kupeana hizi checks inaweza tutaki mkae mpaka usiku. Lakini tutarudi hapa tena unajua siasa ikianza si ati hatujui siasa, si ndio? Wacha tuwapatie head start wakimbie kimbie kidogo. Sisi tukuje kama independent tena, kwa sababu nyinyi ndio mnaamua, si ndio? Hakuna mtu mwingine. Hakuna mtu mwingine. Na unajua hapa Kenya shida yetu ni siasa sana sana. Hatuwezi kuwa tunamaliza uchaguzi tunaanza siasa kesho. Sasa tuko kwa siasa kabisa.